Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea na somo hili la thawabu la amali salihi inda fasadi zaman. Mada yetu leo tutazungumzia thawabu la amali salih, thawabu za matendo mazuri, matendo mema, inda fasadi zaman, wakati wa kuharibika zama. Zama zikiharibika kwa maaswiya au zama zikiingiliwa na machafuko kama vile vita, wao wanapanda wanashuka, wanakwenda huko, hakuna utulivu, hakuna amani. Halafu mtu hapo akalazimiana na matendo mema, basi thawabu zake zinakuwa ni maradufu. Anasema hadithi an Maqal ibn Yasar radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Maqal ibn Yasar, Mungu amuwie radhi, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema ibadatun fil harji ka hijrati ilayya. Ibadatun fil harji, ibada fil harji, katika machafuko, kufanya ibada katika wakati wa machafuko ya vita, mauaji, kuna mauaji basi kufanya ibada wakati kama huo, kahijratin ilayya, ni kama vile mtu aliyetoka Maka au kutoka katika nchi nyingine kuhama kwangu kuja huku Madina niliko. Namna ilivyokuwa thawabu za hijra, kuhama kutoka Maka kwenda Madina katika wakati ule wa Mtume, namna kulivyokuwa jambo kubwa, basi mtu kufanya ibada wakati wa vita vimeshikana, basi thawabu zake zinalingana kama thawabu za kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Sawa. Haya, anasema rawahu Muslim, ameipokea hadithi ya Muslim. Alharju biiskani rai huwa ikhtilafu walfitna. Hii harju kwa sekina ya re, anasema huwa ikhtilaf, huo ni wakati wa magomvi ikhtilaf, kugombana, walfitna na fitna vile vile na mauaji. Haya, wakharaja Tabarani biisnadin la ba'sa bih, na vile vile ametoa ni Imamu Tabarani kwa isnadi ambayo hapana ubaya ndani yake, la ba'sa bih, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema man tamassaka bisunnati inda fasadi ummati falahu ajru shahidin. Anasema mwenye kushikamana na mwenendo wangu inda fasadi ummati, wakati wa kuharibika umati wangu, umati wangu wameingia kwenye machafuko, kwenye fitna, kwenye vita, falahu ajru shahid, huyo mtu ana malipo sawasawa na malipo ya shahidi aliyekwenda kupigana vita. Wa an Abi Umayya Ash-Shabani qal, Ash-Shabani qala sa'altu Aba Thalaba al-Khushani qal qultu ya Aba Thalaba kaifa taqulu fi hadhihi al-aya, anasema nilisema kumwambia kwamba ya Aba Thalaba, unasemaje wewe, unasemaje kuhusiana na hii aya inayosema alaikum anfusakum, ni juu yenu kushikamana na nafsi zenu. Hii aya ina maana gani? Swahaba anamuuliza mwenzake huyo, iliyo ndani ya Surati Al-Maida aya ya 105, Mwenyezi Mungu alisema alaikum anfusakum, ni juu yenu kushikamana na nafsi zenu. Qala ama wallahi laqad sa'alta anha khabiran, asema hakika umemuuliza mtu mwenye ujuzi na aya hiyo vizuri sana, nitakujibu kama ifuatavyo. Sa'altu anha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemuulizia mimi kipande hicho cha aya Kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema Mtume, itamiru bilmarufi wantahau anil munkari hatta idha raaita shuhan mutaan wa hawa muttaban wa dunya mu'tharatan wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa'alayka binafsika wadaa anka al'awama fa inna min waraikum ayyama as-sabru fihinna mithlu alqabid ala aljamri. Anasema fanya wema, fanyeni wema na muache mambo maovu mpaka utakapoona shuhan mutaa, uovu, ubakhili wenye kutiiwa, wa hawa muttabaa, na matamanio yenye kufuatwa, wa dunia muutharatan, na dunia yenye kuchaguliwa. Ukiona watu sasa wameshikamana dunia, wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, na kupendezewa kila mtu mwenye maoni kwa maoni yake, yeye ndio anaona maoni yake ndio bora kuliko maoni ya mwenzake. Fa alaika binafsika, hapo sasa ndio shikamana na nafsi yako kwenye ile asema alaikum anfusakum, ni juu yenu mshikamana na nafsi zenu. Sasa ukiyaona hayo sasa ndiye anasema fa alaika binafsika, shikamana na nafsi yako hapo, wadaa anka alawama, achana na mambo ya watu sasa, achana na mambo ya watu wote. Fa inna min waraikum, hakika huko mbele yenu katika masiku ya baadaye, ayaman, yatatokea, yatakuja kutokea masiku, asabru fihinna, mwenye kusubiri, yani kusubiri ndani ya masiku hayo, kuvumilia mtu na dini yake katika masiku hayo, anasema mithlu alqabid ala aljamri, ni mfano wa mtu aliyeshika kaa la moto. Lilamili fihinna mithlu ajru 50 rajulan ya'maluna mithla amali, kwa mwenye kufanya matendo ya kheri ndani ya masiku hayo, ndani ya nyakati hizo, ni mfano wa malipo ya 50 rajulan ya'maluna mithla amali, mfano wa watu 50 wanaofanya kheri mfano wa kheri ambayo yeye anaifanya. Kwa hiyo hapa ndio maana ya kwamba katika hadithi hii kwamba wakati zama zikiharibika, basi watu wanatakiwa wakazane, haswa katika zama zetu ambazo tulizokuwa nazo, zama za uovu, zama za uasi. Nimalizie na hadithi moja iliyopokelewa na Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema kwamba innakum fi zamanin man taraka minkum ushura ma umira bihi halaka thumma yati zamanun man amila minhum biushri ma umira bihi naja. Anasema hakika nyinyi maswahaba zangu nyinyi, nyinyi watu wangu nyinyi, mko katika zama ambazo mwenye kuacha mmoja, mwenye kuacha 10 katika yale aliyoamrishwa kwayo anaangamia, anapata madhambi mengi. Mwenye kuacha katika nyinyi ushra ma umira be, yani akaacha yani mambo 10 katika yale ambayo kwamba ameamrishwa, sawa eh? Halaka, huyo ataangamia. Nyinyi maswahaba zangu katika zama ambazo mimi mtume nipo, basi mwenye kuacha mambo 10 katika yale aliyo, kama kaamrishwa 50 akayaacha 10, basi huyo halaka ameangamia. Thumma yati zamanun, kisha zitakuja zama, man amila minhum biushri ma umira bihi naja, mwenye kufanya minhum, katika wao hao watu watakaokuja huko kufanya biushri, kufanya ushri, kufanya 10 ma umira bihi, yani katika yale aliyoamrishwa akija kufanya 10, basi huyo naja atakuwa ameokoka. Ni zama zetu ambazo tunazo sasa. Hadithi hii sio katika hadithi zilizo sahihi, lakini zinatumika katika kuamrisha baadhi yake katika hadithi hiyo sio sahihi, ni hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, lakini wanachuoni wamekubaliana hadithi dhaifu katika kuitumia katika mambo mema. Kwa ndugu zangu, zama hii tulizokuwa nazo ndio zama ambazo mtu anatakiwa kukithirisha amalu salih, kwa sababu ni zama katika zile fasadu zaman, zama ambazo kwamba zimeharibika.